Sasa episode iliyopita tuliishia pale ambapo dada Rana amepiga picha za bwana Jean akiwa na Lin pale ofisini. Akawa anajua kwamba huyu mwanamke atamwibia shoga yangu bwana. Sasa kutaka kujua zile picha alizozipiga anazipeleka wapi, basi endelea kukaa kwenye episode hii ya 6 ili uweze kuenjoy filamu yetu. Na kama haujaangalia episode ya kwanza hadi episode ya 5, tafadhali fanya hivyo kwanza, alafu ndio uje uendelee kuangalia tamthilia yetu nzuri kwelikweli. Sasa kama ni mara yako ya kwanza na hauja subscribe, hakikisha umesubscribe, na jamani msiache kulike. Ukilike unafanya YouTube wa recommend zaidi video zetu. Nisiwapotezee muda, twenzetu. Sasa Rana akatoka moja kwa moja kwenda kwa rafiki yake Dr. Chan na kumwambia kwamba shoga yangu, kuwa makini sana kwa sababu yule mwanamke Lin ameanza kufanya kazi na Jean. Sasa anaweza akakuibia huyu jamaa muda wowote. Sasa kusema kweli, Chan alikasirika sana, alimind, hakufurahia kabisa. Alivyorudi nyumbani akachukua picha ya mwamba bwana, akaiweka kwenye mto wa kulalia na kuanza kuitukana ile picha. Kama anamtukana yeye na kuipiga kweli kweli. Anapiga ngumi mto yani, kama anampiga mshikaji, yani anamalizia hasira zake pale. Na hapa sasa ndo tunakuja kugundua kwamba huyu mwanamke ameshaanza kuwa in love deep. Anazama kweli kweli. Na wivu unamkomesha sana ya. Unajua ukishaanza kuwa in love na mtu ambaye ulikuwa hutegemei atakuwa in love na yeye, alafu anaanza kufanya vitu ambavyo unaona kabisa ni hatari kwako, oya, wivu unatapakaa kweli kweli. Baadaye akamfuata Shaobao na kumwambia kwamba mwanangu, unataka twende wapi weekend? Shaobao akaandika kwamba anataka kutembelea ofisini kwa baba yake. Bwana kweli siku inayofuata ambayo ilikuwa ni weekend, Dr. Chan akamchukua Shaobao na yeye wakaenda moja kwa moja ofisini kwa jamaa. Sasa Jean alivyowaona akawa surprise na kumwambia kwamba oya, mmekuja kufanya nini hapa? Chan akasema kwamba mwanao amekukumbuka sana na alitaka kuja kumuona baba yake ofisini, na nimekuletea kile chakula chako pendwa unachokipenda. Lakini muda huo huo Lin naye akaingia na lunch kwa ajili ya Jean. Akamwambia hapana, usile hicho chakula alichokuletea kwa sababu muda si mrefu unakwenda kuonana na mteja na mteja hatofurahia hiyo harufu ya hicho chakula ulichokula sasa hivi. Basi hakikisha unakula hiki chakula ambacho mimi nimekuletea. Oya, Dr. Chan akaona amekuwa defeated, yani kama amepigwa. Unajua mandonga ile, anatandikwa kila siku. Akatoka na chakula chake mkononi na Shaobao akaenda kukaa kwenye lounge room ambao pale wanasubiri yani. Sasa akati anatoka anataka kwenda chooni, akamwambia Shaobao kwamba kaa hapa hapa usitoke, nisubiri nakuja. Lakini si unamjua Shaobao tena. Shaobao kama ameshtukia kwamba Lin anataka kumtokea baba yake ili aingie naye kwenye mahusiano. Dogo akapanga mpango wake pale. Akaingia ofisini kwa baba yake kimya kimya, akachukua mdudu ambaye ni kama jongoo hivi lakini cha plastiki bwana, akakiingiza kwenye chai ya Lin bila Lin yeye kuona bwana. Oh yeah. Lin alivyo kiona kile kidude kwenye chai yake akapiga kelele na kujimwagia mwagia chai vibaya vibaya. Jean akamfuata mwanae na kumwambia wewe kwani unafanya mambo ya kipuzi? Akafoka pale. Lakini Dr. Chan akatokea na kumwambia wewe, Shaobao ni mtoto. Hebu acha kumfokea mtoto. Jamaa likafoka likaendelea kufoka pale na kumwambia Dr. Chan kwamba wewe hujui hata kulea watoto. Angalia mtoto mambo anayoyafanya ofisini. Lakini Shaobao yeye ameshaondoka pale kwa hasira. Dr. Chan akamwambia sikiliza kaka, wewe ni mtu unajifanya uko busy muda wote, hujui namna ya kulea hata mtoto wako mwenyewe, unamspoil mtoto. Angalia sasa, umemtukana mtoto amekasirika, umemupset mtoto kwa sababu ya kitu cha kijinga tu. Alafu akageuka na kuanza kuondoka. Akamchukua Shaobao na kwenda naye nyumbani kwa wazazi wake, yani kwa wazazi wake yeye Dr. Chan. Mama yake aliona kwamba binti ana hasira sana, akamwambia subiri kwanza mume wako aje na nitahakikisha mnaelewana tena. Kwa sababu alishaona mwanamke, yani alimuona Dr. Chan sura yake ikiwa ina hasira sana. Akamwambia kwamba sikiliza, akija hapa mimi nakuhakikishia atakuomba msamaha kabla hata jua halijazama. Lakini upande wa pili bwana Ning akawa ameonana na Lin barabarani tu, na inaonekana hawa watu wawili washawahi kuonana hapo awali, kwa sababu kumbe Ning alikuwa anaendaga pale hospitalini kwa ajili ya kuchukua dawa zake za saikolojia, yani za psychology. Unajua tena mambo ya kuchanganyikiwa changanyikiwa kichwa kidogo, kuna madawa dawa ambayo alikuwa anaenda kuichukua pale hospitalini. Na Lin akamfuata na kumwambia tafadhali Ning, uweke siri nzito kuhusu mimi dawa ambazo nilikuwa nakuja kuchukua. Sitaki mtu yeyote ajue kwamba nilikuwa na matatizo ya akili. Yani jamani, kusema matatizo ya akili sio Kichaa, ni zile wanaita mental health. Kuna watu wanakuwaga na matatizo ya mental health. Dolin sasa alikuwa na matatizo hayo na yeye. Sasa upande wa pili bwana Shian alivyorudi nyumbani akawa amejua kwamba Chan amemchukua Xiaobao na ameondoka naye kwenda naye kwa wazazi wake. Sasa jamaa baada ya kwenda yeye kuwachukua, mwamba naye alikuwa ni mtata kwelikweli, akawatumia nguo zao kule, yani akatuma mabegi kudadadeki. Dr. Chan alimind kwelikweli, alijua jamaa angekuja kuomba msamaha, kureconcile na nini, kurekebisha yale yaliyotokea, lakini mwamba akawatumia nguo. Lakini ghafla muda huo baba yake na Dr. Chan akaanguka bwana, akacollapse pale, wakamkimbiza hospitalini haraka, na dokta akamwambia kwamba ana ugonjwa mmoja unaitwa endocarditis. Oya, wale madaktari mtusaidie hapa. Na arterial blockage. Kama kuna daktari hapa anajua hivi vitu jamani, kwenye comment naomba niione hii comment ikielezea ni magonjwa gani tafadhali. Akaambia hali yake ni critical kweli kweli na anahitaji kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo. Lakini shida moja iliyopo ni kwamba operation yake ni riski kweli kweli. Yaani na hali ilivyo ni hivi kwamba asipofanyiwa operation atakufa. Lakini hata akifanyiwa operation chansi zake za kupona ni ndogo kweli kweli. Mama yake Dr. Chan akalia sana. Aliona kwamba kwa 80% anampoteza mume wake. Lakini muda mfupi baadaye Rana akawa amefika pale kuja kuwaona bwana. Dr. Chan akamwambia Xiaobao kwamba Rana atakuchukua na kukupeleka kwa baba yako mpaka pale ambapo babu yako, yani baba yake na Dr. Chan atakuwa sawa. Sasa Xiaobao alivyorudi nyumbani, Shian akashangaa sana, kwa nini amemrudisha mtoto yeye hajarudi? Akauliza nini kilichotokea? Akamuuliza Xiaobao. Xiaobao akaandika kwenye ubao wake, akamwambia baba yake na mama yangu anaumwa sana na amelazwa hospitalini, anahitaji kufanyiwa operation kubwa kweli kweli. Sasa baada ya kupata taarifa, Shian akaenda moja kwa moja hospitalini naye. Dr. Chan alivyomuona Jean pamoja na Xiaobao akamkumbatia Xiaobao huku akiwa analia, machozi yanamtoka. Na Shian akamsogelea na kumfuta machozi kwamba mpenzi, usilie, kila kitu kitaenda sawa. Jamaa akainua simu yake na kupiga simu kwa madaktari bingwa kweli kweli. Na kuambia kwamba madaktari bingwa wanakuja kumchukua baba na kwenda kumfanyia examination na kuona possibilities za kuweza kumsaidia tatizo lake. Dr. Chan akamshukuru sana na kumwambia kwamba nashukuru kwa kila kitu, lakini naomba uniambie kwa nini unanisaidia sana hivi. Jamaa akamwambia kwamba hilo lenyewe ni swali unaniuliza mimi? Wewe ni mke wangu, unaniulizaje swali kama hilo? Na unajua kabisa lazima nimsaidie mke wangu. Sasa binti akamuuliza bwana Xiaobao kwamba sikiliza, kuna mambo siwezi kuvumilia kichwani mwangu, naomba nikuulize. Nasikia wewe pamoja na Lin mlishachumbiana, nini kimetokea? Na naomba uniambie ukweli wote. Jamaa akamwambia kwamba unajua familia zetu sisi, mimi na Lin, ni familia za kitajiri, yani the most richest families, unajua kwenye nchi yao. Akaambia familia ilikuwa inalazimisha sana mimi ni muoe mwanamke, lakini mimi niko against, sitaki kabisa mandoa ya kupangwa na familia, unajua, na mimi simpendi yule mwanamke. Chan baada ya kusikia hayo maneno, kusema kweli moyo wake ukaachilia. Kwa siri akawa amefurahi kwa maneno ya jamaa. Unajua hawezi kumuonyesha kwa sababu unajua bado anamzungusha zungusha kinamna fulani. Sasa baadaye baba yake kuamka akamuuliza na kumuomba mwanae Dr. Chan kwamba Chan, naomba unipikie chakula cha mwisho kutoka kwako wewe. Nataka nile chakula chako leo cha mwisho kabla sijaenda kwenye operations, kwa sababu kwenye operations kuna 40% za kupona, 60% za kufa. Sasa tafadhali naomba nile chakula chako mwanangu. Na mshua akampa credit card, yani kadi ya benki, na kumwambia kwamba hela zote ambazo ulikuwa unanitumia kila mwezi zipo kwenye hii kadi, nilizihifadhi humu, nilisave ili zikusaidie wewe, zikusaidie wewe kwenye maisha yako mwanangu. Najua ulikuwa unanitumia mimi ili nitumie kila mwezi, lakini mimi nilikuwa naziweka kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Oh, yale maneno yalileta emotions nyingi sana kwa Dr. Chan. Akamwambia baba, tafadhali usiongee tena. Funga mdomo wako kwa sababu unajua unakwenda kupona huko. Ukitaka upone usiongee kuanzia sasa tafadhali. Na yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba baba yake atatoka akiwa hai. Na masaa yakameenda, oya, surgery ile ilitumia muda mwingi sana. Na Chan pamoja na mama yake walikuwa nje pale wanasubiri kila kitu. Na muda mfupi baadaye Shian pamoja na Xiaobao wakawa wamekuja pale. Akawa amewaona wakiwa na hofu kweli kweli. Lakini akaambia jamani, sikilizeni, ondoeni hofu. Baba atapona, atakuwa salama. Oya, muda mfupi baadaye tu Madaktari wakawa wanatoka chumba cha operations wakiwa na mzee anaonekana operation imeenda sawa sawia yani. Na wanamwambia kwamba operation imeenda vizuri kabisa na baba yako condition yake iko stable. Sasa tunaendelea kumsubiri kupata recovery. Lakini muda mfupi baadaye anti hii akawa amefika pale hospitalini na yeye baada ya kumuonea huruma bwana Jean kwamba babake mkwe amepata na hayo madhira ya ugonjwa, lenyewe sasa likaanza kumdharau na kumwambia kwamba yani wewe umeacha mambo ya biashara ya kuendesha kampuni, umekuja huko hospitali kwa ajili ya kimwanamke. Lakini Jean akamwambia, sikiliza wewe mama shangazi, mimi ninamsapoti baba mkwe wangu na hakikisha baba mkwe wangu amepona, na ni muhimu zaidi kuhakikisha baba mkwe wangu ni mzima kuliko kitu chochote. Sasa baadaye baba baada ya kuruhusiwa hospitalini, familia nzima ikawa imekutana pamoja kwa ajili ya kufurahia, wakawa wanakula chakula cha pamoja pale, na kwa mara nyingine tena wakashangaa kwelikweli, Shaobao akiwaita wazazi wa Dr. Chan grandpa and grandma, yani bibi na babu. Ametoa sauti nyingine. Ya kwanza ilikuwa mama alimuita Dr. Chan, ya pili babu na bibi. Oya, wakafurahi pale. Sasa Ziana akamwambia naomba uniite baba sasa na mimi. Shaobao akakataa, akaenda kumkumbatia Dr. Chan bwana. Kusema kweli Ziana akawa amefurahi, lakini alikuwa disappointed kwa sababu dogo amemsahau yeye kabisa. Sasa muda mfupi baadaye Lin akawa amempigia Jean na kumwambia kwamba kuna important meeting, kuna kikao cha muhimu sana sana na mteja anaitwa Jia anataka kuonana na wewe hotelini, na akamtumia location pale. Basi Jean akaomba ruhusa pale na yeye akainuka na kuanza kuondoka bwana. Na Dr. Chen alikuwa anajua kabisa kwamba jamaa anaenda kuonana na Lin huko. Sasa kilichotokea akasema haiwezekani. Akatoka pale akakimbia kwenda kwa rafiki yake, shoga yake Rana, na kumwambia Rana, tafadhali naomba uniazime gauni lako zuri kuliko magauni yote, mimi mwenzio sina nguo nzuri kama wewe, alafu unifanyie makeup, ili aende kule hotelini kumcomfort huyu jamaa anaenda kuonana na Lin. Bwana kweli Chana akafika pale mpaka hotelini, amependeza kweli kweli, amekula gauni lake moja jeusi elegant, mtoto mtoto kweli kweli. Akaingia kwenye lift bwana, lakini kuna mtu naye akaikimbilia ile lift ili naye aingie kwenye hiyo lift, ambaye alikuwa ni mwanaume tu wa kawaida yani, unajua. Sasa wakiwa mule, jamaa akawa anainua simu yake ili ya connect na wifi. Signal zimekata bwana. Anainua anainua hivi. Sasa Dr. Chana akanajua kwamba jamaa linamtamani, linataka limpige picha. Limetamani demu, yani limetamani goma bwana. Kumbe mwamba watu wanahangaika na network hapo. Oh yeah. Akakasirika, akamkamata na kumkwida na kumwambia kwamba wewe nakupeleka kituo cha polisi sasa hivi bwana. Mpaka lift inafunguka wanatoka. Lakini mlango ulipofunguka mbele wanasogea, yeye amemkwida. Jean pamoja na Lin wakiwa pamoja wamesogea pale bwana. Na hao wawili roho zao zilipasuka yani pa walivyoona Dr. Chan amemkwida jamaa yani, amempiga Tanganyika jeki yani kwamba hutoki hapa mpaka nikupeleke polisi. Kumbe huyu ndiye alikuwa yule mteja wao wa muhimu sana bwana Jia, na ile hali ilikuwa ni ya dharau kweli kweli alivyokuwa amemshika. Shiana akamwambia hebu mwache huyu jamaa, kwa nini unafanya hivyo eh? Huyu ni mteja wangu, amekuja kuonana na mimi kwenye kikao. Oh yeah. Dr. Chan akachanganyikiwa, akaona nimeharibu kweli kweli. Na baada ya kikao, Lin akamfuata Dr. Chan na kumwambia kwamba umeona sasa ulichokifanya. Bwana Jia amekataa kata kata kuinvest kwenye kampuni yetu kwa sababu yako wewe, ya kile ulichokifanya. Akamwambia kwa taarifa yako, Jean amekuwa akijiandaa kwa ajili ya hichi kikao kwa zaidi ya mwezi mzima, lakini sasa wewe umekuja kuharibu tu ndani ya masaa kadhaa. Wewe mwanamke ni mtu wa namna gani? Ni mharibifu. Dr. Chan akaomba msamaha pale na kusema kwamba sikupanga kufanya hicho kilichofanyika. Mimi nilinukuu vibaya kweli, kusema kweli, naomba mnisamehe. Na Lina akamwambia kwamba wewe sikiliza, wewe ni reason, wewe ndiye sababu ya kila kinachotokea kwa Jean. Kila baya linalomkuta Jean ni kwa sababu yako wewe, na ninajua ndoa yenu nyinyi ni ya uongo, ni fake, hamna ndoa halisia hapo kweli. Ni contract tu kati yenu ninyi wawili.
Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi Utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Na vipi?
Na Chan akauliza kwamba umejuaje kwamba ni contract? Nani amekwambia? Lakini Lin hakutaka kumwambia. Akamwambia sikiliza sasa, kuanzia leo naomba uwe mbali, uachane na Jian. Jian hakupendi. Sasa muda huo Dr. Chan akatoka kule gorofani akiwa yuko upset kweli kweli, ana huzuni kwa kile alichokifanya. Baada ya kutoka nje akakutana na Jian bwana. Binti akaanza kuomba msamaha kabla hajamuona yani. Naomba unisamee, nisamee nimekosea. Akasema nisamee pale kama mara 800 hivi. Jamaa akamwambia mbona mimi sijachukia, mimi sina hasira na wewe hata kidogo. Akamwambia ngoja nikupeleke nyumbani. Lakini Ning akawa ametokea pale na kumwambia kwamba hapana, hutoondoka naye, mimi ndo ninampeleka nyumbani. Na Dr. Chan akaona aibu kuondoka na Jean. Kweli bwana, akaingia kwenye gari ya Ning na hao wakaanza kuondoka. Sasa kweli bwana, wakiwa kwenye gari Dr. Chan akasema Ning, njoo tupitie sehemu ninywe pombe, niko obvious, akili yangu haieleweki. Kweli bwana, wakaenda pale na akaanza kupiga olabu. Akiwa pale akanaongea, anamwambia kwamba rafiki yangu Ning, ni kweli ninampenda sana Jian, nimetokea kumpenda kweli kweli, na nilichokifanya kusema kweli ni kitu kikubwa cha ajabu. Lakini muda huu wakati wao wanaongea pale, kumbe bwana Bingo alikuwepo karibu pale, akawa ameona hawa wawili wakiwa wanaongea pamoja, na akampigia simu haraka sana Jean na kumwambia oya, demu wako huku ataliwa leo, analewa hapa na huyu jamaa ninavyomuona ni scavenger hili linaweza likapiga mzigo bwana. Oya, mwamba akakimbia vibaya mno, akasema mayonnaise zake azimwagie kwa mwanamke wangu wakati mimi mwenyewe hata mayonnaise sijamwaga. Oya, jamaa alipofika pale wakaenda moja kwa moja, Bingo akamuinua Ning na kumwambia hebu njoo huku nje mara moja, na Jean akakaa chini na kuanza kuongea na Chan. Akamwambia tafadhali nakuomba urudi nyumbani. Najua umerudi kwenu lakini ninakuomba sana urudi nyumbani. Akamwambia, alikuwa anataka kuitikia kusema sawa, yes. Lakini ghafla muda ule ule Lin akapigwa simu bwana. Na Dr. Chan baada ya kuona jamaa anaenda kupokea simu ya Lin, kusema kweli sura yake yote ikamwanguka. Na akabadilisha mawazo yake na kumwambia kwamba mimi nataka tubadilishe contract yetu iishe sasa hivi. Lakini Shiana akamkumbusha na kumwambia wewe sikiliza bwana, tuna makubaliano mazito mle. Lakini Dr. Chan akamwambia kwamba mwanao ana uwezo wa kwenda shuleni mwenyewe sasa hivi, hanihitaji mimi, na wewe maisha yako hayanihitaji mimi hata kidogo. Sasa endelea wewe na maisha yako na huyo Lini wako. Akamwambia kwamba mimi nimekuletea matatizo mengi sana, kila ninapokuwepo karibu na wewe, wewe unapata matatizo. Binti akageuka na kuanza kuondoka bwana. Oya. Siku inayofuata sasa, Jean akamfuata kazini kwake na kumwambia kwa nini unavunja mkataba wetu? Wewe ni mke wangu by mkataba. Akasema ninataka nipambane na career yangu, yani ni focus na maisha yangu kwanza, kwa sababu maisha yangu ni magumu. Wewe una hela tayari, mimi sina kitu, na nataka nipambane na future yangu. Jean akamwambia ni kweli, lakini mkataba wetu haujaisha mimi na wewe. Xiaobao anatakiwa kujifunza kuinteract na watu wengine na anatakiwa kujua kuongea kabisa. Dr. Chan akamwambia kwamba Xiaobao yuko sawa sasa hivi. Akamchukua Xiaobao na kumuonyesha mfano bwana Jean kwamba Xiaobao amekaa na msichana wa umri wake kabisa, na kumwambia kwamba Xiaobao, tafadhali mkumbatie huyo mtoto mzuri. Xiaobao akageuka na kumkumbatia yule mtoto na akachukua mkono wake, au wakaenda kucheza pamoja. Jean baada ya kuona vile akashangaa kumuona Xiaobao akiwa kwenye ile hali sasa hivi. Hajawahi kumuona mwanae akisocialize na mtoto au na mtu mwingine yeyote zaidi ya Dr. Chan na yeye tu. Na Dr. Chan akamwambia kwamba nitakuja baadaye kwa ajili ya kuja kuchukua nguo zangu. Jamaa akajaribu sana kujaribu kumbembeleza, lakini inaonekana kabisa Dr. Chan alikuwa ameshaamua tayari na hakuna ambacho angekifanya yeye kingeweza kubadilisha kabisa. Jamaa akajaribu kumbembeleza kwamba sikiliza, hebu tumalize hili swala vizuri, lakini akaambia hapana, sitaweza.
Binti akatoa ile pete iliyokuwa imepotea ya milioni $3 akamrudishia na kumwambia nakushukuru sana kwa kila kitu na hii pete yako hii hapa. Akamwambia muda si mrefu, yani siku kadhaa zijazo kutoka kuna performance shuleni, usiache kwenda kumwangalia mwanao kwa sababu asipokuona hatojisikia furaha. Na mimi nitakuja kwa mara ya mwisho kuja kuonana na Xiaobao, na baada ya hapo sidhani kama nitapata tena nafasi ya kuonana na wewe. Sasa huku bwana anti akawa amekutana na yule mtu wake anayemtuma kwa ajili ya kufanya mambo mengi na kumwambia kwamba vipi, unamjua vipi Dr. Chan? Jamaa akamwambia nimeshafanya research nyingi, nimemfuatilia na kujua kwamba Dr. Chan alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora sana, na alivyokuwa chuo alikuwa anataka ku specialize kwenda kwenye surgery, yani kuwa daktari bingwa wa upasuaji. Lakini akiwa miaka miwili yani ya kwanza akaamua kubadilisha, miaka ya mwisho iliyobaki akaamua kwenda kusomea psychology ya watoto. Na kitu kilichofanya akasomea saikolojia ya watoto ni baada ya ajali mbaya iliyotokea na yeye kumuokoa mtoto ambaye alikuwa kwenye hiyo ajali. Na huyo mtoto alikuwa ni nani? Xiaobao bwana. Na kuanzia siku hiyo amekuwa anapenda sana watoto. Siku inayofuata Xian akaenda kuonana tena na Jia na akawa surprise kweli kweli. Jia amebadilisha mawazo na kumwambia kwamba atafanya ile investment. Akamwambia kwamba Dr. Chan alikutana na mimi na akaniomba msamaha sana na kuniconvince niweze kusaini na wewe kwa yale ambayo yalitokea kwenye lift. Aliniomba msamaha. Sasa siku ile kwa mara ya mwisho Dr. Chan alienda nyumbani kwa Xiaobao kwa ajili ya kumcoach Xiaobao kwa ajili ya performance yake inayofuata, na Ning akawa amefika pale na Chan akamwambia Xiaobao kwamba Ning atakuwa pamoja na yeye kipindi chote cha event, sasa asije akaogopa. Sasa kwa bahati mbaya Xiaobao akaangusha tape recorder na ikaanza kujirekodi yenyewe bwana. Dogo alikuwa anachezea tape recorder pale, ikaanguka kwa bahati mbaya, ikaanza kujirekodi na ikarekodi Dr. Chan akiwa anaongea na Ning akisema kwamba Ning, rafiki yangu, ninampenda sana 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 Xian na ninaachana naye huku nikiwa nina maumivu mengi sana na sijui nitaishije baada ya kuachana naye, lakini kwa haya yanayoendelea itabidi tu niachane naye, ni focus na mambo yangu, Mungu atanipa nafasi ya kumsahau. Sasa baadaye Dr. Chan akawa amerealize kwamba simu yake hajui iliko na akakimbia na kurudi nyumbani kwa Xian kwenda kuichukua simu yake. Oya, akamkuta Xian pale akiwa anasikiliza ile recording bwana, ambayo inasema kwamba anampenda sana. Akawa amekimbia kwenda kukizima kile kidude, jamaa akamzuia, akajikuta anamkumbatia. Sasa akaona aibu sana na kuanza kuondoka bwana. Lakini Jian alikuwa amefurahi sana baada ya kusikia hayo maneno na akana tabasamu muda wote yani. Kwa sababu alijua mtoto mzuri anampenda, unajua ukishafahamu kwamba mtoto mzuri anakupenda ni nini tena. Sasa siku inayofuata wakiwa sehemu ambayo wanafanya mazoezi kwa ajili ya hiyo event, jamaa akawa ameenda pale, akawa amekutana na Dr. Chan na kumwambia kwamba ongea ukweli bwana, kama unanipenda. Chan akamwambia kwamba hapana, nilikuwa naongopa tu. Lakini jamaa anajua ukweli wote kwa sababu binti aliongea kwa emotion sana. Usiku ule Xian pamoja na Xiaobao wakawa wako hotelini, wamerelax na Dr. Chan akawa anamwimbia dogo pale. Lakini upande wa pili anti hii akawa amempigia simu Jean, na kwa sababu Jean, Xiaobao pamoja na Dr. Chan walikuwa pamoja muda ule, akawa anasikia kwenye simu Chan akiwa anaongea na Xiaobao, lakini yeye Zian alikuwa anaongea na anti. Anti akawa amesikia yale mazungumzo ya Chan pamoja na Xiaobao, akawa amegundua kabisa kwamba kumbe Dr. Chan ndiye aliyemuokoa Xiaobao kwenye ile ajali iliyotokea kipindi kile. Baada ya kupewa hizo hinti zote na huyu mtu wake aliyemtuma kwa ajili ya kufanya research. Na kilichomkumbusha ni kwamba sasa hivi Dr. Chan alikuwa anamwimbia wimbo mmoja hivi ambao ndo wimbo huo huo alikuwa anauimba siku ile alivyokuwa ameenda kumuokoa pale kwenye ile gari, na ndipo alipogundua kwamba huyu ndiye yeye. Na kilichomkumbusha zaidi ni kwamba siku ile ya ajali kuna simu ambayo ilikuwa inaongelewa pale, yani Anti na Jean walikuwa wako kwenye simu wanaongea, na akati Dr. Chan ameenda kumuokoa Xiaobao akana wimba huo wimbo ambao yeye akama usikia kwenye ile simu. Umeona? Sasa ndio wimbo huo huo ambao sasa hivi pia anausikia hapa. Ndipo alivyo connect dot kutoka kwa yule mtu aliyemtuma pamoja na hichi kinachoendelea hapa. Sasa siku inayofuata tunaona Dr. Chan pamoja na Jean wakiwa wanamsapoti mtoto kwenye ile event bwana. Na upande wa pili akaja Lin na kumbananisha bwana Jean na kumwambia, sikiliza bwana, naomba tuongee mambo ya ndoa. Inabidi unioe mimi haraka iwezekanavyo.
Ukinioa mimi utaisaidia kampuni, kampuni itaboost mauzo. Lakini Jean unajua alikuwa ni mtu ambaye anakupa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Akamwambia wewe, mimi siwezi kukuoa. Akamwambia kwamba sikiliza, najua umemuoa yule mwanamke, umemuoa Chan ili akae na mwanao. Najua hujamuoa kwa kumpenda na umemuoa kwa mkataba. Mtoto wako akikaa sawa, najua mtaachana. Na kumwambia kwamba mimi mbona nina uwezo wa kukaa na watoto vizuri, nina experience na watoto na nina uwezo wa kukaa na mwanao bora zaidi kuliko huyo Chan wako unayemng'ang'ania sana. Sasa akamchukua Shaobao na kwenda naye eti kukamata samaki kwenye ziwa la karibu pale ili amuonyeshe bwana Jean kwamba yeye pia ana uwezo wa kukaa na Shaobao. Sasa Lin akapiga kelele kwamba ameangukia kwenye maji bwana. Akamsingizia kwamba Shaobao amemsukumia kwenye maji. Na Jean akakimbia pale kwenda kumuokoa bwana. Na alivyomuokoa pale, jamaa akamfuata baadaye chumbani kwenye hoteli alikuwa amefikia. Akamwambia sikiliza wewe, marufuku, mimi siwezi kukuoa, kaa mbali na maisha yangu. Akamwambia Lin hivyo. Lakini alivyorudi kwenye chumba chao akamkuta Shaobao peke yake. Alivyouliza Dr. Chan yuko wapi, akamwambia ameenda fishing. Sasa Jean alivyokimbia kwenda kule mtoni akashangaa kumkuta binti amezima bwana, na akamchukua kumpeleka hospitalini. Akamwambia vipi, shida ilikuwa ni nini? Akamwambia nimemkuta amezimia na pembeni kulikuwa kuna nyoka. Sasa baada ya vipimo vyote daktari akamwambia huyu hapa hajazimia kwamba ameng'atwa na yule nyoka. Alivyomuona nyoka yeye alipata mshtuko na ndio maana akazima, lakini nyoka hakumng'ata. Sasa baada ya Dr. Chan kuamka akamwambia sasa sikiliza wewe kaka, bado masaa 6 tu mpaka pale ambapo mkataba wangu mimi na wewe uta expire. Lakini Jean akamwambia sawa, naona unaung'ang'ania sana kumaliza mkataba, basi poa, ukiisha tutamaliza mkataba. Sasa alivyorudi nyumbani akashangaa kumuona Jean amekuja na amerudi na mkataba mpya. Akamwambia mimi sisaini mkataba mwingine wowote, mimi na wewe tumemalizana, tumemalizana, sitaki mambo ya kusaini mkataba tena. Lakini jamaa akamwambia kwamba kwanza soma terms za hii mikataba niliyokuletea mipya ili uelewe kwanza. Binti akakataa. Jamaa akaanza kusoma pale kwa sauti mwenyewe. Akasema part A, Shan anampenda part B, Dr. Chan, na ninataka tuingie kwenye mahusiano ya kweli. Mkataba ndio unasema hivyo. Na kumwambia kwamba huu mkataba utakaa milele. Dr. Chan baada ya kusikia yale maneno akafurahi sana, akamkumbatia kimaaba. Jamaa akakishika kile kiuno bwana, na muda mfupi wakataka kuanza kuchumu, lakini ghafla bwana simu ikaita. Ning anapiga simu na kumwambia kwamba hebu njoo huku chini kwanza. Na bwana Ning akawa ameleta ticket pale za kwenda kwenye concert, kwenye tamasha bwana, na lengo lake lilikuwa ni kumwambia Dr. Chen kwamba anampenda, anataka waingie kwenye mahusiano. Lakini Jean akatoka pale na hakumpa nafasi hiyo hata kidogo bwana. Akamzuia kabisa Ning kumpa ticket na kumwambia kwamba bwana, mimi nataka tuende wote kwenye concert na kupenda sana, nataka nikutoe out. Jamaa akakusanya familia yake na kusepa nao pale. Na ndipo Ning akawa amegundua kwamba Jean pamoja na Dr. Chan ni officially sasa ni wapenzi. Lengo lake jamaa usiku ule ilikuwa ni kumwambia kwamba anampenda sana, wewe mdondokea, lakini chance hiyo ameikosa sasa. Na Dr. Chan akarudi nyumbani kwa Jean, wamelala pamoja sasa usiku kwa mara ya kwanza, na wanaangalia movie pamoja kitandani, wamekumbatiana bwana. Siku inayofuata ofisini, Lin akawa ameenda ofisini kwa Jean na kumwambia kwamba wewe kaka, vipi, mimi nataka unioe haraka iwezekanavyo kwa sababu kampuni yako inanihitaji mimi. Lakini Chan akamwambia sikiliza, mimi nampenda Dr. Chan na siwezi kumpenda mwanamke mwingine yeyote. Lin akamwambia wewe sikiliza, ninajua unataka kumuoa yule kwa sababu ya mwanao na ndoa yenu mimi najua kabisa ni fake. Lakini bwana Jean akamwambia sikiliza, kuanzia sasa mimi na Dr. Chan ni officially tuko pamoja, yani ni mwanamke wangu officially. Mwanzo ni kweli tulikuwa na fake, lakini sasa hivi ni kweli kabisa. Siku inayofuata bwana Jean akaamua kumchukua mwanamke wake kwenda naye date. Si mchezo eh. Wakawa wameenda kuvua samaki na Chan alikuwa hajui kuvua samaki kwa ndoana. Ghafla bwana akateleza pale na kuanguka kwa jamaa, na walivyoangukiana bwana, haba likamwagika pale, wakataka kuchumiana bwana. Sasa je, unataka kujua kama walichumiana kweli na nini kiliendelea, lini aliwafanyia nini? Basi usiache kuangalia episode yetu inayofuata. Na nikwambie ukweli tu kwamba mimi ni yule yule Mr. Mayonnaise, na ninyi mashabiki zangu ninawapenda sana. Usiache ku like video hii na usiache kusubscribe. Oya, nawapenda.